Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nikupashe tu kwa kiduchu maeneo ambako niliweza kufika, na nikumbushe tu kwamba kabla tuenende pale, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na bila shaka itakuwa vyema zaidi. Naam, nikaenda katika tuanzie katika eneo lipi? Naam, nilianzia eneo la Kisauni Mombasa. Kisauni Mombasa, kuna kalameni mmoja wa hapa atalazimika kuvumilia ukali wa mkewe baada ya wazazi wakwe ama wazazi wake kuzima mpango wake wa kumtimua. Mke wa jamaa huyu amekuwa akimkalia chapati kutokana na tabia yake ya kulewa kila wakati, na mavia na bavia wamekuwa wakimuunga mkono. Jamaa aliposhindwa kuvumilia masharti makali ya mkewe, alipanga kumtimua arudi kwa wazazi wake, lakini wazazi wake wakamtetea mwanadada huyo. Mke alisalia kutabasamu akiambia jamaa atatii apende asipende. Huyu ni jamaa ambaye anapenda kileo, mtu ambaye amefika mahali mke wake amejaribu kumwambia, unajua ulevi unasababisha kwamba usijicommit kwa familia vizuri na kadhalika. Ajaribu kumwambia jamaa shiki, jamaa amekuwa kichwa ngumu. Kwa hivyo jamaa akafika mahali akasema, ah, nimechoka na huyu mke, mtu wa kuniwekea masharti na nini. Jamaa akasema nimechoka. Aliposema nimechoka, akasema rudi kwenu. Wazazi wake na wazazi wa msichana wote wameungana pamoja, wanasema huachi huyu mke, humwachi, humwachi. Jamaa alipoangalia kimeumana, mke naye anamwangalia anamwambia, hey, utatii upende usipende. We! So dawa ya pekee ni kuacha pombe. Achana na pombe my friend, kaa nyumbani, tulia, tunza jamii, achana na kileo, kitakusaidia. Naam. Eneo la wapi? Kisauni Mombasa. Nikiwa tu bado kule pwani, nikafika katika eneo la Likoni Mombasa. Likoni kuna juhudi za jamaa mmoja wa hapa kumrushia mistari ya mapenzi dem mmoja waliojuana kwa miaka mingi ziligonga mwamba mwanadada huyo alipomwambia alichelewa kufanya hivyo. Yaani huyu ni mtu ambaye wamejuana na huyu binti for 3 good years. So jamaa akafika mahali akaona, ah, sasa wakati umefika. Unajua ni wale watu wanajiambiaje. Majuzi of course tulijifunza katika Himizo, ukiangalia kwenye Himizo kwenye YouTube hapa, kuna siku tumejifunza ile now or never. I think ukiangalia Google tu pale ukitafuta now or never, leo ni sasa hivi ama kama si sasa hivi ni sasa hivi. Kwa hivyo kuna watu waste time sana. Kwa hivyo jamaa, kukaa unajuana na msichana, mnatembea, mnakunywa sometimes kahawa pamoja, kanisani mnatoka pamoja. Kwa hivyo mmejuana for 3 years, hujairusha mistari. Sasa umefika the third year, anasema naona sasa unaweza kuwa mke na nilikuwa naomba nikahisi ukiwa mke wangu. Dada akamwambia sasa hivi ndio niambia isha isha. Dada akamwambia 3 or 6 months ago kuna mtu alini approach na nimesha accept. So siwezi commit. Nilingoja nikangoja 2.5 years yote kaisha, uongei. Sasa umefikia 3 years ndio unaongea. Wewe ni mwanaume aina gani? Ilisha hivyo. Jamani, hivyo ndio alitupa mbao. Please, it is now or never. Do whatever you want to do, do it quickly. Wacha kuregarega. Regarega unangojea nini? Ngojea nini? Anyway, jamaa alitupa mbao. Alijuta sana kupoteza msichana ambaye alikuwa anampenda, alikuwa amedevelop, amemvalue na kadhalika, lakini kuchelewa kwake basi kafanya akapoteza. Naam, unapotafakari juu ya hayo, ni eneo la Likoni Mombasa, akasema acha tuachane Mombasa, nikavuka mpaka eneo la Kiambaa, Kiambu, eneo la Kiambu, Kiambu, ambapo basi kuna kundi moja la wazee hapa limepanga kuandaa kikao cha wanafunzi kikao cha kuwafunza. Naam, wamepanga kuandaa kikao cha kuwafunza makalameni jinsi ya kuwatunza wake wao. Nadaiwa kwamba wenyeji waliamua kuandaa mkutano huo baada ya mapolo wengi kutorokwa na wake wao bila sababu mahususi. Mkutano huu, wanasema hivi, mkutano huu utakuwa wa kuwafunza vijana wa hapa jinsi ya kuwatunza na kuishi na wake zao. Yaani unajua nikiangalia pale ni wake wanafika tu mahali wanatoroka. Wametoroka. Yaani wanatoka, kwani wanatoroka kwa nini? Hawa vijana wajui kutunza wake kivipi? Ni chakula wanunui kwa nyumba? Ni wachafu ama nini mbaya? Kwa hivyo wazee wakaona wacha tuende tukae na hawa vijana tuwafunze. Maana si wanaume wanafukuza wake, wake ndio wanatoroka wanaume. Ai, hatari. Eneo la wapi? Kiambaa, Kiambu. Semi kitu. Kwa hivyo wacha wafunzwe, wafunzwe. Nafikiri ni hatua nzuri wazee walichukua kusaidia hao vijana. Naam, unapotafakari juu ya hayo, nimalizie katika eneo la Makima Mwea kule kwa mchele. Haya, kule kwa mpunga ama mchele. Mama mmoja mtaani hapa Alimpapura jombi mmoja kwa kumrushia mistari ya mapenzi badala ya kumlipa deni alilokopa sukuma wiki. Huu ni jamaa ambaye aka kajanuari kamemtembelea, kajanuari yeye ni Januari kwake, Januari. Yaani NJAA, Januari. Hey, imemtembelea. Kwa hivyo jamaa akakopa sukuma, akakopa mboga kwa mama mboga. Akafika mahali akaona kadeni kamepanda na siku aliahidi kulipa pesa hajapata. Kwa hivyo akaenda akatulia. Alipoona mama amekuja kidogo kidogo akatengeneza mistari, akaanza kumrushia mistari. Unajua wewe hata pamoja na mtoto wako tu, mimi nataka nikuoe. Mama mboga akaangalia, unataka kunioa? Mwenyewe kununua mboga ni shida, ndio nataka kunioa. Kumbe shida ni si kwamba anapenda huyu mama, ni kwa sababu ana change story, hataki kulipa deni, jua hana pesa. Mama alimgeukia, jamaa alijua hajui. Tafadhali kama una deni la mtu lipa tu. Aya, semi kitu. Naam, ni mambo ya kustaajabisha. Unapotafakari hayo kuhusu huyo. Naam, nikafika basi eneo la nimalizie eneo la Matuu mjini. Matuu mjini kuna kisanga kilizuka mtaani hapa, mama mmoja alipo mnyang'anya kipusa mmoja shopping yake. Mama huyo alikuwa alisikia habari kuhusu mume wake kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo mama akaangalia akaona hapana. So siku moja akasikia wako kwa supermarket fulani wanang'ang'ana kwa nyumba kifedha, na mzee wake anaenda anafanyia msupa fulani shopping, anafanyia shopping, yeah, anamspoil mbaya. Mama akaangalia akaona hapana. So wakati ukafika, aliposikia akaenda hapo nje, wakitoka hivi supermarket wamefanyiwa shopping shopping, kwake hakuna shopping kama hiyo, ametoka nayo. Mama alimnyang'anya yote na akamwambia, akamchapa tu kofi moja ya kumsalimia, kofi moja, akamwambia we ukome mzee wangu, nikikuona siku nyingine na usirudie tena. Na saa hizo mama akimnyang'anya shopping na nini, mzee ako hapa anajifanya bubu, haongei, ni kama mtu hajui chochote, ako tu hapo, ni kama zuzu yani, ako tu zuzu, anajifanya zuzu, kumbe anajua makosa amefanya. Anyway, haya yalifanyika wapi? Eneo la Kitui, eneo la Matuu I mean. Haya, semi kitu. Bila shaka niruhusu nifike pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nakukumbusha kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa, nijuze unatizama ukiwa wapi, na pia lipi limekubamba zaidi kwa haya, na comment yoyote tu itafaa zaidi kuhusiana na yale nimesema, itakuwa vema zaidi, au lolote lile itakuwa vema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Bye bye and God bless you. I love you. Subscribe.